Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu maana mapambano yalikuwa marefu na magumu. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi ya leo salama, tukiwa tumetoka suluhu wote tukiwa salama, tukiwa wazima. Ndio furaha yangu nikiwa kama mshambuliaji kufunga goli katika mechi ya leo. Nasema asante Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mimi najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho nilikiweka, ilikuwa ni ndoto yangu ambayo tangia naanza mechi ya kwanza nilikuwa nimejiwekea mimi niweze kuondoka mfungaji bora. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuniepusha na majeraha mpaka nimemaliza nikiwa mfungaji bora. Nadhani muda ukifika kila mtu atajua kwamba ni sehemu gani inayoenda. Muda bado upo. Muda bado upo, kuna ofa ambazo tuko tunazifanyia kazi, zikikaa sawa, watu watajua ni wapi naelekea.
Kwa ufupi sana, maoni yako ya ligi ambayo imekwisha sasa.
Mimi naweza kusema ligi ya mwaka huu ilikuwa ni ligi ngumu sana. Yaani haijawahi kutokea tangu tukiwa tunaangalia tukiwa wadogo mpaka tumekuwa. Ligi ya mwaka huu ilikuwa na ushindani mkubwa. Ukiangalia mpaka mechi ya mwisho ndio imeweza kutoa maamuzi ya mtu anayeshuka daraja na mtu anayekuwa na uhakika wa top 4. Kwa hiyo ni ligi ambayo ilikuwa ni nzuri. Mimi nawapongeza TFF waendelee kuboresha zaidi na zaidi.